Tunaendelea kuwa makini kufuatilia zile komenti za watu, lakini pia na ushauri ambao pia umekuwa ukiendelea baina ya viongozi hawa wawili ambao kwa sasa hivi wamekuwa miongoni mwa zile topiki kubwa kabisa za kufuatiliwa ndani ya chama Chadema, ambapo ni kwa mwenyekiti Freeman Mbowe lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna baadhi ya watu wanaona kabisa kwamba labda Freeman Mbowe hafai kuongoza chama Chadema, yani kila mmoja imekuwa na mawazo yake na huwezi kudharau wala kupuuzia wala ukaona mawazo ya mtu hayafai. Yani kwa kusema kwamba Freeman Mbowe aweze kujiuzulu ndani ya chama Chadema, yani kama ni kwa asilimia, licha ya kwamba asilimia kubwa imekuwa ikikubali na kumpenda Freeman Mbowe aendelee kubaki kama mwenyekiti wa chama Chadema, lakini kwa utofauti kama unavyoelewa na kama unavyojua kabisa kwamba sio kila kiongozi atapendwa na watu wote. Kwa hiyo kuna watu ambao wanampenda Freeman Mbowe aendelee kuwa kama kiongozi na mwenyekiti ndani ya chama Chadema, lakini pia hata kwa baadhi ya wanachama ambao wapo ndani ya chama Chadema wanaona Lissu ndo ambaye anafaa kuwa mwenyekiti wa chama Chadema. Sasa hapo ndo ngoma na mkwasa, taarifa ambayo bado tunaendelea kuwa nayo, lakini pia still tunazidi kuangalia, je, mzani ukoje? Mzani ambao mpaka sasa hivi huko ni kwamba watu ambao wamekuwa wakimkubali Freeman Mbowe ni wengi kushinda wale ambao wanaona kabisa kwamba labda anaweza asiwafae katika upande wa uchaguzi, ambapo nafikiri ni maandalizi mazuri ambayo inabidi kwa kila chama, yani hapo tukizungumzia vyama pinzani kama chama cha Chadema, lakini pia ACT Wazalendo na vyama kadha kadha ambavyo nafikiri vipo kwenye race on ya kuweza kuingia katika mchakato wa maandalizi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila cha msingi ni kwamba tukutane kwenye comment, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.